Unaangalia Al Kheri Online TV.
Ndugu zangu wapenzi watizamaji, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ambaye kwa taufiki yake na ihsani yake leo tena ametujalia tumekutana na waandishi, alhamdulillah. Na tulianzia mbali, tulitoka Masjidi Mtambani kwenye khutbatul Jumaa na kuswali sala ya Ijumaa kwa pamoja, ambayo maudhui yetu ya leo ilikuwa Asraril Kaunij, ulimwengu wenye siri nyingi, na khutba hiyo imetufundisha tuwe wasiri. Tumerudi nyumbani hapa kama kawaida yetu, wanasema as our usual au as our usual every day without missing. Ni kawaida yetu kila siku au kila Ijumaa baada ya khutba kurudi nyumbani kupata taftahi kidogo, kupata alghadau kama kuisherehekea Idi ya Ijumaa. Alhamdulillah, tushakula sasa, tupeane nasaha mbili tatu. Binadamu kama alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ni lazima atapitia mitihani mengi, mitihani mingi lazima itamkuta. Lakini leo siongelee mitihani ya kila aina kwa sababu siwezi kufanya hivyo pia, isipokuwa niongelee upande wa maradhi, magonjwa. Binadamu ana tabia ya kuumwa maradhi ya aina tatu katika magonjwa mengi. Maradhi ya mwanzo ni maradhi ya aqlun, ni maradhi ya akili. Akili ikiugua, mwili hauwezi salimika hata kidogo. Akili ikiugua inaweza ikaenda kukuweka juani, inaweza ikaleta vidonda katika mwili kwa sababu ukajipigiza, ukafanya fujo, ukapigwa, ukafungwa, kwa sababu akili ina matatizo. Kwa hiyo hichi kitu kitizamwe kwamba akili ikiwa imevurugika, basi vivyo hivyo wallahi mwili hauwezi kusalimika hata kidogo. Lakini jambo la pili au maradhi ya pili ni maradhi amradhu nafs, ni maradhi ya nafsi, ni maradhi ya nafsi. Maradhi ya nafsi, kuumwa kichwa, kuumwa homa, kuumwa typhoid, kuumwa sukari, kuumwa moyo, kuumwa macho, kuumwa, kuumwa na kuumwa, vitu mbalimbali. Nafsi ikipata maradhi, akili haisalimiki. Ukiumwa tumbo wewe mpaka unasema akili ilinizunguka mimi. Kwa hiyo pia akili ili isalimike, nafsi isiugue, maradhi ya mwili yasipatikane. Lakini kuna maradhi ya tatu ambayo maradhi haya ya tatu hayapimiki kwa mashine yoyote. Haya yanaitwa maradhi ya roho. Maradhi ya roho. Na ndo hayo ya nafsi, maradhi ya pili ya mwili kiwiliwili. Maradhi ya roho, lugha fupi tunayaita maradhi ya giza. Mtu akiwa ana maradhi ya giza, maibilisi, mashetani, majini. Mtu anaweza akakaliwa na jini kichwani akaumwa kichwa cha ajabu na kisisikie dawa. Kwa hiyo mtu akiwa na maradhi ya roho, mwili na akili haviwezi kusalimika. Mtu anaweza akaumwa na tumbo, lakini kumbe hilo tumbo ni mashuru tu, amerogezewa, amekula uchawi, basi tumbo kwake kuuma kwa sababu ya maradhi ya roho, mwili pamoja na akili haviwezi kupata usalama. Lakini mtu pia anaweza akapimwa tatizo la kibaiolojia kuhusiana na nguvu za kiume, vipimo vinaonesha hana problem, lakini hawezi kufanya chochote, hawezi kuperform kwa mke wake, kumbe ana maradhi ya roho. Kwa hiyo yanasababisha pia mwili hauwezi ukakaa sawa wala akili. Of course ni kwamba nataka kusema maradhi ya roho, maradhi yapo, na itoshe tu Wewe ukiwa unaumwa maradhi alafu hayaonekani hospitalini, hayajulikani, basi tambua hiyo ni katika alama ya maradhi ya roho, ndugu yangu, yamekukabili. Na haya maradhi ya roho pia yana vipimo vyake vingi, na ikiwa watu wanaoweza kuyasaidia maradhi yao, kwa sababu yapo tena yana kasi kubwa sana, kwa nini tusiyagangue? Kwa sababu haya maradhi ya roho mabaya haya, unaweza ukaumwa kichwa lakini usiwe maskini, lakini maradhi ya roho mara nyingine yanaleta hizo hasadi na nuksi, ukawa maskini bure bure. Mambo hayo matatu. Sasa leo tudili na maradhi ya roho, tudili na maradhi ya roho. Nikupe mgongo kidogo, tuje katika saburatun. Tuangalie blackboard yetu leo inatuambiaje. Ubao umeandikwa UTAJUWAJE MARADHI HAYA SIO MARADHI YA HOSPITALINI. Waweza ukaumwa kichwa lakini sio cha hospitalini. Utajuaje? Namba moja, kuumwa kisichojulikana. Kuumwa unaumwa, na watu wengi, nimepimwa hospitali hii, hospitali hii, nikaingizwa katika scanning machine, nikatoka hapo nikaenda kufanyiwa hivi, nishafanyiwa ultrasound, kila kitu bwana ashafanyiwa, lakini ugonjwa hauonekani. Lakini usiku halali, anapiga kelele, maumivu, maumivu ya hali ya juu, kichwa hichi kitaniua, lakini hauna maradhi yoyote, tuna kutibu nini? Kwa hiyo kuumwa kisichojulikana, hiyo ni alama ya kwanza kwamba wewe una problem ya maradhi ya kiroho. Pili, kutoonekana ugonjwa hospitalini. Yaani unaweza ukaumwa na kitu sawa, hujulikani, maana maumivu yanahamahama, leo huku kesho hivi, sawa, maradhi yamekimbilia huku. Lakini pia unaweza ukawa una maradhi fulani kabisa, lakini hayo maradhi yakawa hayaonekani hospitalini. Namba tatu, kuhisi dhiki. Nikisema maana ya dhiki, ili neno huwa linatumiwa sana na watu wa Mombasa au Wazanzibari, unajihisi tafrani. Hapo naona tutaelewana vizuri. Sasa wewe kama hajakupata nisikilize mimi, wewe usimwombe Allah akakujalia tafrani. Na tafrani hizi zipo kwa wanawake na wanaume. Unajua kuuma roho, yani linakaa dude hapa, yani huna raha, kwanza una hasira za ajabu, hakuna sababu. Halafu mashallah una bonge la jumba chini tiles, mashallah una bonge la jumba gypsum, umewasha IC, umepaki gari 15 nje, umelala, lakini huna raha. Watu wanarukaruka wakiangalia TV, we huna raha. Kipi kinachokukosesha raha? Hela huna, unazo. Mke mzuri huna, tena naye tena si mmoja lakini huna raha. Niulize mimi, enzi hizo tunaanza anza ruqya, unajua mwanzo una shida yake bwana, mwanzo una tabu. Kwanza enzi hizo wakati tunaanza ruqya tulikuwa waoga, mtu akipandisha unasisimka, mara na wewe unasisimka. Sasa sijui vile vizuka, maanake lazima utestiwe na maibilisi, sijui vilitujaribu vizuka vile. Basi baadaye nikakuta kitu kinanikalia hapa kama lie tu, nkagundua, nkaja kujifukiza, nikacheua, nkajigoa, ile tafrani tahamaka ikawa imeondoka, ile tafrani ikawa tahamaka imekwishaondoka. Kwa hiyo pia kujihisi dhiki, hii ni katika maradhi ya nafsi, lakini kuchanganyikiwa, mara nyingine mtu unajihisi kama kuwehuka. Jambo la nne, pressure kupanda sana, yaani ikipimwa mpaka daktari anatetemeka kwamba pressure hii huwezi kutembea nayo, lakini kimwili uko sawa tu, lakini geji zile zinasoma sana. Na saa nyingine pressure ikionekana iko nomo au sukari, yani wewe ndio hoi wa kubebwa kweli kweli. Mama mmoja alikuwa akiniambia Mzanzibari, amempeleka hospitali mwanae, mtoto mchanga huyu anaonekana ana sukari, ambia hii sukari kaitoa wapi? Hembu mama, huyu mtoto akakemewe mapepo. Akamwambia nenda kanisani. Sasa yule mama Muislamu akaja, nikamsomea ile sukari ya mtoto ikaisha. Yule mama alikuwa anatembea na kile kipimo cha sukari, anasema nikimpima mwanangu, yani inaonekana sukari imeshuka, lakini ndo anaenda kucheza tena, anacheza hana hata habari.
Na ikionekana iko vizuri, basi ye mtoto ndo yuko wa moto wa kufa leo. Sukari gani? Pigwa rukia sawa sawa, mpaka leo hakuna cha sukari, hakuna cha nini. Lakini jambo la tano, hofu, kuogopa na kuhisi kufa pamoja na kupata ndoto mbaya. Huo nao mtihani. Kufa kunakuja. Lakini hofu za kufa tena zinakuja wakati gani? Shetani mbaya huyu, ule wakati unaanza kutaka kupokea usingizi, vipi? Allahu akbar, unaona kama nakufa. Wewe unakufa hata dalili hujapata za malaika, unakufaje? Kimeujiza. Hata mtu ukwambia basi kama unakufa sema alhamdulillah, ndio mwisho ushafika nyama, havumilii, kila akilala anawaza kufa. Hiyo karatasi ya kwanza. Karatasi ya pili anasema utajuaje nyumba yako haiko sawa? Hilo nalo kidogo janga. Utajuaje nyumba yako? Na hapa wenye nyumba ni mashahidi. Wenye nyumba baadhi ni mashahidi. Kuna watu kibao wamejenga nyumba zao, lakini baada ya hapo wanaacha nyumba yake wanaenda kupanga, kwa sababu nyumba ina mauzauza hiyo, mpaka wasema sasa sisi tumejengea nini? Tumemshukuru Mungu, tunapanga sisi yake. Na kuna nyumba zina vituko. Sasa utajuaje nyumba yako haiko sawa? Hayo yote yanaingia katika maradhi nafsi. Namba moja, utasikia mchanga kumwagiwa batini. Oyo wazee wa Ngwasuma wanapita. Wanga hawalali. Ya ukishasikia tu giza limeingia usiku na kremu utasikia chwa, Allahu akbar. Wewe ukishaona tu, unajua kuna nyumba wanazionea. Kuna nyumba wanazionea. Unaona jumba hili, ili jumba hili. Mwanzo ndo nafika hapa. Palikuwa na mchezo pale nje siuelewi. Wallahi, hii kengele inaogongwa krrrr. Basi mara yaita ukienda kuchungulia nje hamna mtu. Nikasema au ina sensi. Sasa umeme kukaa hakuna, imesensi vipi? Au watoto wanachezea? Siku moja naisikia niko kule juu naangalia chini hakuna mtu. Nikasema mjanijua sasa mimi eh. Ikapigwa dua nyumba. Na nyumba nazo lazima zipigwe dua. Naona mchezo bwana. Wanga wako. Haya, dalili ya pili, vishindo usiku. Yaani vya maksudi ti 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 ti. Hasa vijijini hali hizi tumekuwa nazo sana. Ti, au unasikia mshindo mkubwa ti. Maana si unajua anatembea na vichwa wanga, basi ule mshindo wake mkubwa ti, ujue ndio kishafika huyo. Ukitulia ti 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 ti. Saa 8 usiku, nani huyo anazungukia nyumba yangu? Ukiwasha taa huoni mtu. Nyumba hii haiko salama. Na lazima uishughulikie kabla hujajua kilichomtoa kanga manyoya. Jambo la tatu hili linatokea sana nyumba isiyokuwa salama, kubishiwa hodi. Hodi. Na mara nyingi inakuwaga sauti ya kike. Ukifungua huoni mtu. Mara kibao unaanga, basi mtu kabisha hodi. Watu wasema wewe unachanganyikiwa nini? Hodi hamjaisikia nyie? Hilo ni janga kubwa sana. Hiyo nyumba haiko salama hiyo. Jambo la nne, kuona wadudu. Kuona wadudu, hasa watu wa Mombasa wanapata hii action sana hii, na watu wa Rwanda pata hii mitihani. Kuona wadudu mara nyingi usiku. Mfano wa nyenyere, unaona nyenyere wengi au siafu. Alafu asubuhi hamna kitu. Umeweka dawa zote. Wewe ukisikia dawa ya kunguni kuua mende viroboto, wewe unanunua unaweka na hawafi. Tena hao wadudu mara nyingine wanakuwa design ya panya. Panya hao hawali dawa. Panya wahuni kweli kweli, wakichawi she wangu. Yaani unakuta usipoweka chakula dawa, ukija ukioni wanafungua mpaka hotpot. Ukiweka dawa kinaachwa kiguswi vile vile. Yuko mama mmoja ndani ya nyumba yake kaona kipanya kidogo, akakipiga. Alivyokipiga tena huyu dada Msambaa maskini, kile kipanya kikakwepa ile bakora yake kikaja kikamng'ata kidole. Basi alipiga kelele, ule mguu haujapona. Mimi alivyoletwa kwangu ile mama, yani mpaka maji yana mweupe. Nikaambiwa shida, afu kakata kauli ya ongei. Nikaambiwa shida yake nini, ana ugonjwa gani huyu? Nikamwambia kang'atwa na panya, mguu umevimba, amekata kauli tokea siku hiyo.
Sasa mimi naenda zangu darsa, itakuwaje? Na tushafunga, kesho aje kupata dawa. Nitakuja tutamsomea inshallah, kama ni mazingira hayo tunajua Allah atamhifadhi. Kwani kesho ilifika? Kafa yule mama. Panya. Panya watu hao. Panya watu hao. Sasa we acha tu kufuatilia vitu kama hivi. Na shehe anaongea uganga tu, vipo vitu hivi. Au nyoka. Hapo kwa nyoka ndo usinitanie sasa. Na nyoka anasisimua. Unajua nyoka ni alama ya shetani. Nyoka ni alama ya uovu. Nyoka ni adui. Nyoka ni adui. Tena nyoka huyu ukijua nyoka shetani, yani ukimuona, ukimtaja tu jina lake nyoka, umuoni keshapotea. Ujue jini hilo. Au ukimuona Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwa sababu adhana inazima moto, inafukuza mashetani. Ukiona kapotea, yani ukimuona tu nyoka Allahu Akbar, Allahu Akbar, kayeyuka, ujue nyoka jini huyo. Lakini Allahu Akbar bado anatambaa, huyu nyoka muuni tu huyu, tandika bakora afe. Lakini awe nyoka jini, tandika uone kitakachokutokea. Si yule sahaba bwana, Kaoa mke wake mrembo, muda mchache anakuja anaona mrembo, hata saba haijaisha yuko na hina zake nje, kasimama hivi. Ambia wewe vipi bwana kujistia? Ambia ndani umeona? Kuingia kule ndani kakuta bonge la joka. Akatandika akaliua. Alivyoliua lile lijoka lile, mke anauliza mume wangu tayari? Anaona kimya, si aingie kuchungulia. Anamkuta sahaba kajitandika pale, kafa huku, nyoka kafa huku, wote wamebwana. Mtume salama alisema yule alikuwa mtoto wa kijini yule. Sasa alivyomuua majini hawajakubali, wamekuja kulipiza damu yao. Nyoka hutumiwa kwa mambo mengi sana. Nilimuona mchungaji mmoja analalamika, anasema siku hizi kuna maji ya upako, sijui kuna juisi ya upako, kuna nguo za ndani za upako, mpaka nyoka wa upako. Akatoa kuna nyoka wa upako. Atapatikana huko nyoka wa upako, lakini huko hatapatikana nyoka wa rukia, hatapatikana huko. Hakuna nyoka wa rukia huko, usilete mchezo saa hizi. Alafu pia paka. Katika wadudu paka. Tena paka mwenyewe analia kama mtu. Wanakuja dirishani, Abdallah, Abdallah. Hii hatari hii. Umeona? Wanalia, wanaalikana. Yaani unaona wanakaa pale. Alafu vile wanavyolia huwezi kupuuza. Ukiona wanalia unasisimka. Ujue ndo hao athari mbaya, nyumba haiko salama. Wanalia tena usiku, hulia sana Paka kulia sana usiku kama watu, au mbwa kuomboleza, au mbwa mpaka mwingine alia kama msiba. Hamjai kusikia habari hii? Sasa mbona wanalia kwangu tu? Wako watu wengi hapa, wanatoka Amerika, wanatoka wapi, akuja shekhe, nyumba yangu inalia paka hatari, na mimi sifugi paka hata mchana nikiwatafuta siwaoni, wanakuja kulia mlangoni mwangu usiku, nahama naenda chumba chingine, naona wanazunguka wanalia huko, wanitakia nini hawa? Nikwambieni kitu kimoja, hiki kilithubuti huko kijijini nilikotoka mimi, nisikilizeni vizuri. Huko kijijini nilikotoka kuna mzee nimhifadhi jina lake kwa stara yake. Huyu mzee alililiwa na paka, sawa eh? Huyu bwana anakaujua kijiji hicho ni Boheloi kinaitwa. Wale paka alivyotoka nje, mmoja akamwita jina lake fulani, basi ile kuhamaki akafunga kauli moja kwa moja. Tuna hospitali yetu kule ya wilaya ya Lushoto, alienda fia kule siku mmoja tukakauka. Wachawi pia wana tabia kutumia viumbe kama hawa. Hii darsa muhimu sana kwa sisi na hao watu wengine, hata kama hujashughulikiwa, lakini haya uyajue. Namba ya mwisho, utajuaje nyumba yako haiko sawa? Pia kukosa maelewano, yaani ndani ya nyumba hamna maelewano, hiyo ndoa mpaka inakata. Kila saa tu mnasogoana, wewe utaniambia nini?
Mnachogombania hakipo, nyote mna maelewano mazuri, lakini mkifika tu hapo nyumbani, pengine na mkeo mnafanya ofisi moja kazi, mko huko, sasa mke wangu sijui kwani tunagombana, mna roho ya rehma. Mkirudi tu balaa linaanza, hakuna ane, basi hii nyumba haiko salama. Na hii nyumba ndo ina uhasidi wa mwanzo. Mazingira haya ya uhasidi mabaya yameshatendeka hapa. Wachawi wanakuja wanafunikia kitu kimazingara, kichwa cha kondoo kwenye mlango wako huoni, na we huna dua, huna cha mtume, huna cha Mungu, ukiingia ushavurugwa akili. Wanaleta babu albughdha walfirqa waltalaka, mlango wa chuki. Kwa hiyo ukiingia ndani, mke wako anakuona we nguruwe kabisa, na we anakuona nyani kabisa, hamna maelewano. Kwa hiyo we ukiingia, yeye anatoka, mnachogombana hakieleweki. Mwisho watu hushindwana, wanafurahia. Wanafurahia. Hilo ni tatizo, kukosa maelewano, lakini pia na watoto ndani ya nyumba hiyo kuugua sana. Kama mna wazazi, embu wa watoto mshawashindwa, mjibu hela wa watoto, embu waleteni hao watoto huku. Wakishaletwa wale watoto unakuta wanakuwa vizuri. Lakini wakija hapa, kwani mnafanyaje watoto? Hii nyumba kutokuwa salama. Wakati mimi naishi Kiwalani, niko na mke wangu mdogo ambaye nishai kumtambulishaje kwa media katika taarifa ya ukewenza. Basi alikaa kwenye nyumba hii ambayo tulipangisha nyumba hiyo. Nyumba za watu zina mambo. Ile nyumba usiku kama watu, huwezi kusema huyu ni paka au ni panya. Siku moja wakapiga kelele, mimi nimelala nyumba kubwa. Ah, shehe tunavamiwa, shehe tuna. Basi shehe watu sijui kachomoka na msuli huko, atajua mwenyewe na majigongo kusu, vipi? Wai tunakufa la ilaha illa. Kuna mtu wapi? Nafungua juu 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 tena. Kufika pale kimya. Nikaondoka zangu. Kuondoka vipi? Sasa safari nikawa nikasikia nikasema usinitanie, tochi iko wapi? Nafungua, hamna kitu. Hamna kitu. Piga pale dua zetu, choma ubani pale mpaka naondoka. Ile naondoka tu, wallahi wabillahi watallah. Mwenye nyumba alijanipigia, sema shehe, wewe ni mtu wa dua, labda kuna kitu uliweka. Wapangaji hawakai, na hiyo nyumba kila siku ya hamwa. Wapangaji hawakai. Nikamwambia kwa nini hawakai wapangaji bwana? Anasema usijue wanakuta mara mtu kuna yai limepasuka, mara wanaona vurugu huko juu. Nikamwambia mimi sijaweka kitu shekhe, mimi niliishi kwa dhikri hapo nishaondoka. Tafuta walimu waishughulikie nyumba. Na rafiki yangu anaitwa Rajab ananiambia Mbagala kuna nyumba. Siku moja tunaenda maulidini wapi huko, tukapita Mbagala. Akamwambia Sheikh, njoo njoo njoo. Nikamwambia nini? Umeiona ile nyumba? Nikaiona nyumba. Ambia Sheikh, ile nyumba ile hakai mtu, kila mpangaji anayeingia wake ni mwezi huu anakufa. Nikasema ah! Nikamwambia Sheikh acha kunifunga kamba. Ambia wallahi kama uamini kajaribu. Wewe nani wa kujaribu vitu kama hivyo? Unafanya vitu vya kujaribu, hakuna kujaribu hapa. Kila anaingia pale anapotea. Sihiri nazo zina balaa. Si hata kuna baadhi ya wanawake maskini wamewekewa mashaka haya. Mwanamke ashaua wanaume 7 na anakuambia shehe, nifanyie nusra mimi kila nioa anakufa. Sasa utaka na mimi nife? Kufa mambo mengine mfano wake. Sasa kukosa maelewano na watoto kuumwa. Haya, hizi nyingine mbili za mwisho. Hizi mbili za mwisho zinasema hivi, au moja ya mwisho Utajuaje unafuatwa na wachawi usiku? Utajuaje unafuatwa na wanga usiku? Anasema kuota mwanamke anakukimbiza. Sijui kwa nini wanga wanapenda kutumia vivuli vya wanawake. Usiku unaona mwanamke anakukimbiza, we kila ukiangalia mara anageuka ng'ombe, mara akageuka mamba, anakukimbiza tu, anakukimbiza na amekununia kweli kweli. Na kama una mimba, anaminya lile tumbo lako, analibinya. Asubuhi ukiamka we mimba ishaharibika. Waulize watu wengi wanaoharibu mimba katika dalili za mashetani. Kuota kufanya tendo la ndoa na mtu atishaye, asubuhi mimba inaharibika, au kuota umeminywa na mwanamke tumbo, au anakuambia hilo tumbo lako nitalirudisha nyuma wewe. Asubuhi hamna mchezo. Asubuhi hamna mchezo. Sawa eh? Au Kulinyoshea lile tumbo kidole. Unaona anakukimbiza, mwisho umechoka, unasimama, yeye kazi yake analinyoshea ili. Asubuhi hamna kitu. Wewe hapo unafuatwa na wachawi usiku. Dalili ya pili, kuchanjwa chale. Yaani hawa bwana hawa chale. Tena unakuta kitovuni wameamka wamezihesabu 1 2 3. Unakuta kabisa, alafu zinawasha, ukifanywa kisomo zinawasha, ndo siri inatoka ile. Kitovuni au mgongoni au sehemu za siri. Hizi wanaziita chale tochi. Watu wahuni kweli, wachawi hawa. Sehemu za siri chwa chwa zinapita chale pale. Lakini na kunyolewa nywele, yani hao wachawi si bora wangekuja kuiba hela, wanakuja kuiba nywele. Yani unakuta nyumba imefungwa yote, lakini alipokuwa mtaalamu anaingia, hata akute milioni 200 pale haibi, anakuja kuiba undevu tu chwa, anaondoka nazo au nywele. Maskini kuna ustadhi wetu mmoja, Mungu amjalie kila la kheri, tumeenda fi sabili, tupo kundini, wanamfuata huko huko, kila tukiamka inna lillahi, washanyoa bwana. Tukamkuta siku moja kapigwa upala nusa. Jamaa wana dhambi kweli kweli hawa. Kanyolewa muda wote anaweka kilemba hivi chini anaficha. Wanamnyoa nywele, mnapeleka wapi nywele? Alikuwepo binti mmoja maskini mrembo kweli kweli, akawa anaona haya kuniambia, nikamwambia niambie mama, yeye amenyolewa nywele za sehemu za siri na hazikui tena. Akaambia sasa usilalamike, washakusaidia hawa, ushakuwa msafi maisha tena. Jambo baya hili, jambo baya. Sawa? Halafu pia kichwani, kwa pani zote nywele kunyolewa sirini na hazioti tena. Bali nilimpata binti mmoja kutoka Zanzibari, yeye alipigwa upala kichwa kizima, afu akatolewa hizi nyusi. Basi anavaa shungi yake mpaka umu, akitoa hivi anaogopesha mtu wewe. Yaani Mwenyezi Mungu katu design wallahi. Sasa mtoto mdogo hata hajaona dunia, mnaiba hizi. Ujue hao wanakuendea mbio. Na acha kuchukua tahadhari uone. Acha kuchukua tahadhari uone. Lakini dalili ya nne, kuibiwa nguo za ndani. Hii nayo ni hatari. Au vitambaa vile vya kushiriki ibada ya usiku. Hivi vikiondoka hivi umekwisha hivi. Kabisa umekwisha. Ila biidhnillah tulale na dua tutafanikiwa. Jambo la mwisho anasema kuhisi unaitwa jina lako. Hii inaitwa sihri alhawatif. Nasikia hey, Ali. Nimeitwa. Wewe unababaika wewe. Unababaika nini wewe? Umeona, kusikia unaitwa jina lako au kusikia sauti masikioni zinavuma au kama za ndege hivi. Nini hicho kinalia? Ambia shekhe, unasikia peke yako wewe. Naweza tukakaa hapa, mtu anaamka anaenda, umeitwa wapi? Tena ubaya zaidi watu wanaitwa mpaka usiku, anaamka usingizi. Ambia wewe unaitwa sana usiku wewe. Sasa kinga yake ni nini? Kinga zake ziko ni nyingi kinga zake. Na hizo kinga zake, wapenzi watizamaji, ni kutumia kufanyiwa tiba ya ruqya au kutumia dawa za mashetani. Ikiwa nyumba yako ndio ina hizo hatari, kwanza kabisa, ikiwa wewe ndo una matatizo ambayo hayajagundulika hospitalini, kichwa sijui nini, nakupa dawa nyingi hizo, dawa nyingi kweli kweli. Basi mafuta makali, dawa za kunywa, za kulamba, za kujifukiza, hizi ukizipata hizi inshallah yatakukimbia. Lakini ikiwa matatizo ni nyumba yako, utatumia dawa hii hapa inaitwa Wiqaya, lakini pia utatumia na hizi nyingine kujifukiza wewe pamoja na familia na kuipaka hizi dawa hizi. Asante sana. Lakini pia ikiwa wewe washa kuiba nywele, washa kufanyia kadha, unahitaji ruqya na kutumia dawa hizi zote. Namba zetu zinapita hapo. Sisi tuko Dar es Salaam, insha Allahu Tanzania. Utatupigia, tutahojiana na wewe zaidi. Ni mengi lakini inshallah tukome hapa. Asanteni sana na kushukuruni. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.